Mimi naitwa mtumishi wa Mungu
Sasa huyu ni mwimbaji na mtumishi wa Mungu, lakini ni mnyenyekevu sana. Kuna watumishi akishakuwa na cheo, akishajua anaimba na anasikiza, anaanza kuvimba. So usije ukabadilika.
na namwomba Mungu anisaidie sana.
Mnabadilikaga ninyi mkishakaa vile vizuri. Mkishaanza kupata zile show za mkishaanza kupata show za kimataifa Nigeria, sijui wapi.
Wanabadilika.
Kiswahili hayakumbuki tena, anazungumza karibu sana.
Kiukweli namshukuru sana Mungu kunikutanisha na mtumishi wa Mungu Linus. Kiukweli umekuwa baraka sana kwenye maisha yangu na Mungu akutunze sana.
Nawe pia. Sisi
Amen. Nadhani jana nilikutumia message nikakuomba nikuone.
kwamba utakuja. Nipo. Amefika. Jina lako kabisa, alafu waambie YouTube unapatikana.
Amen. Mimi naitwa Boaz Gwanko, mimi ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kupitia uimbaji. Hapa kwa Linus ni sehemu salama kwangu sana.
Huyu kuna video moja alienda kurekodi clip barabarani, walimpiga mtama. Alimwambia director tunaigiza. Yule aliyemwambia tuigize, yeye akaja moja kwa moja alimchota mtama barabarani. Akamwambia cut cut cut, wakaishia pale. Kurekodi video kuna ugumu gani?
Kiukweli kufanya shooting za video kunakuwa na changamoto kama hizo. Unakuta kuna wakati director anakupa scene ngumu sana kama hizo ambazo unakuta anataka uhalisia, anamwandaa mtu kwa ajili ya kufanyia kitu cha uhalisia.
Ndo kupiga mtama?
Kama vile nilivyopiga, actually niliumia mpaka damu zilitoka.
Ndio.
Kwa hiyo
Nyie madirector nyie, hata anakuwa na pesa na wewe. Muombe pesa za kutosha. Mtu anakwambia unakataa kumpa pesa za kutosha, anakuwekea sini ngumu, mara mitama, mara mpige kwenzi jamani.
Anakupa siri ngumu.
Basi nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Nina kipindi.
Karibu sana.